Natumai ya kwamba mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBCI na pale pale ulipo ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi na zaidi ya yote ni kwamba amekuwa ni mwema katika maisha yako, pia katika maisha yangu amekuwa ni mwema sana. Na awamu hii makala haya ambayo nayapenda sana, makala ya uhalisia, yanakujia kutoka eneo la Ngong. Mgeni ambaye niko naye awamu hii anafahamika kama Caroline Kagia. Na kitu kimoja ambacho ninakijua ni kwamba katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya makala haya utaweza kujua ya kwamba kwa kweli kuna Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Maanake wengi ambao wamejaribu kwa ujanja ujanja wao wameshindwa, lakini wale ambao wamejaribu na wamemhusisha Mungu at the same time wametokea wakiwa watu ambao ni washindi na hata zaidi ya washindi. Caroline, ama nikuite Caro?
Caroline.
Yeah. You good?
I'm good, thank you.
Yeah. Tumefurahi kufika katika eneo la Ngong. Is a beautiful place, I tell you.
Karibuni sana. Thank you.
Kumetulia, kuna mambo mambo mambo.
Hakuna mambo.
Ni ndege ndege, nini nini.
Ndege tu ndio mziki.
Yeah, mandhari ya kupendeza haya. Addiction, uraibu, wa unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara, na kuna watu wengine ambao wako na addiction ya even the hard drugs akina cocaine, heroin na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
But it is possible because God did it for you. But even before tufike katika the point at which mambo yaliweza kubadilika na sasa tuko na Caroline ambayo tunamuona sasa hivi, labda mtu anaweza akafikiria kwamba you just woke up one day and you are like, "Ah, nimeacha." Lakini kuna safari, it's a journey behind that. Take us down the memory lane, how it started and how it was, and then katika sehemu ya pili tutakuwa tukujua sasa mambo yaliweza kuchenjia wapi.
Kukunywa kwangu kwa pombe kulianza kama mzaha tu.
Jokes jokes tu.
Jokes, jokes tu, kwa sababu hakuna mtu anaanzanga kitu, tuseme tu kitu mbaya.
Yeah.
For example, like alcoholism ama kutumia madawa, akitarajia kuwa addicted.
Ah, okay.
Addiction ni kitu kuja after a long, long time.
Umetembea tembea kwa kanjia.
Umetembea tembea, umeangalia angalia, ukaingia ingia polepole, mwisho ukatumbukia.
Yeah.
Tubu, uko ndani na huwezi jitoa, ni kama mtu anazama kwa maji.
Yes. Yes.
So that is exactly how my story began. Na nilianza hii process ya pombe nikiwa na miaka 19.
In school?
I was doing my A levels.
Okay.
I was privileged, nikafanya form 5 and 6. So nikaanza nikiwa form 5. Hapo ndio nilianza kutembea, kukunywa, kucheza cheza tu na pombe, lakini kwanza nilianza na sigara. Because nilikuwa nimeingia the British system after form 4.
Okay.
So I did 5 and 6 British system in view of me going now outside of the country kusoma to do my degree.
All right.
So mi nilikuwa mtoto mzuri by the way, mtoto wa kanisa, msichana wa kanisa.
Umelelewa church.
Mi nimelelewa church, niliokoka.
Yeah.
I hear niliokoka nilikuwa na miaka 10. Nasikia nakwambia I hear, I don't remember.
You hear. Yeah.
But I am told I got saved when I was 10 years. So mi najua I've always loved God. But kulikuwa na many issues, I think, that were going on in my life at the time. I also remember nilikuwa na mtu alikuwa na self-esteem, a very low self-esteem growing up.
Yeah.
I forgot to mention mimi ndio mtoto wa kwanza kwa hii boma.
Yeah. The firstborn.
I'm the firstborn.
Okay.
There are four others behind me. And I'm also a mom. My son is in high school.
Okay.
My daughter is in pre-primary. So there's a 10-year gap.
Yeah.
So kuingia hii mambo ya alcoholism ilianza juu ya self-esteem number one na peer pressure.
You had self-esteem issues.
I had self-esteem issues.
Kwa nini? Kama unaweza kumbuka.
I had a lot of fear as a child. That's a story for another day, but I grew up with a lot of fear.
Yes.
And then I grew up believing I'm ugly because I used to be told, "Oh, you have such big lips." Kwanza nikiwa, shule watoto ni wabaya.
Wakati wa mchongoano?
So, mchongo na mbaya, alafu mimi naingia tu namezea tu.
Ehe.
Alafu nikikuja nyumbani hakuna mtu wa kuniambia ati, "Oh, you're not, you're beautiful," things that children need as they're growing up. Hiyo affirmation.
Yeah.
Unaambia mtoto wako you're beautiful. It doesn't matter kama mtoto wako ako brown, pink, blue, whatever. Just affirm your child na umwambie they're beautiful. So I lacked that growing up. So inaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Then I get to form 5. Hata nikiwa high school I was in the choir. I used to play the piano.
Yeah.
I'm gifted. I thank God. I used to play. So I was a very good girl. Sikuwa na mambo mingi sana.
Very strict.
More or less, yeah, very strict. Then I get to form 5 and first kwanza ni culture shock. Kwa sababu sasa niko na kwa shule iko na wazungu, iko na Wahindi, iko na Africans from other countries.
And it's not ati wazazi wangu walikuwa masos. It's just that they really wanted the best for their children, especially me, kwa sababu mimi ndio kifungua, anaitwa nani?
Yeah. Kifungua mimba.
Kifungua mimba.
So they are trying their level best to make sure huyo first born amefika mahali.
Yeah, apate, yeah, get the right education, go and live, pave the way for the rest who are coming.
Yeah. For others. Yeah.
Hey, so Karo ameingia form 5. Ai, hiyo culture shock. Sema culture shock. Mi naona sasa watu break time 10 o'clock watu wanaenda wanavuta sigara. I'm like, haya. Ai. Na wengine na ni shule na ni nje ya gate, just right outside we used to have a place tulikuwa tunaenda kununua snacks.
Na ni shule. Yeah.
Kama hawavuti sigara, kuna kitu kingine wanavuta lakini hainuki kama sigara. So mi nashindwa hiyo ni nini?
Ni nini?
Sijui, lakini kuna kitu anavuta na si sigara. So kuna msichana, she was a very beautiful girl. Alikuwa anataka sana kuwa rafiki yangu. So tukakuwa marafiki very fast, tulikuwa in the same class. So, and she was a smoker.
Yeah.
Yeye alikuwa anavuta sigara, mimi sikuwa navuta sigara. Sasa hiyo ndio ilinistua kabisa. Kwa sababu nilikuwa nimezoea kwa TV unaona ni wazungu wanavuta sigara kwa movies inakaa so classic.
Yes.
Na ukiona Mwafrika hata kwa movie anavuta sigara anakaa kitu mbaya hapo.
Yeah.
Sasa huyu msichana anavuta, but mi namwangalia naona she's so beautiful, na vile anashika ako ka Embassy Lights, nasema he, si hata mimi nifunzwe kidogo. So nikaanza the first puff, of course nikachukia. But sigara I got addicted very fast na nikamove kutoka sasa hizi lights kwa menthol. And I was a menthol person. I smoked for 19 years.
Hey.
19 solid years nilivuta sigara. Na vile kuacha sigara ni ngumu, hiyo ni kazi ya Mungu. That's all I can say.
Hawezi tu amka hivi ndio useme I'm done.
Hakuna.
Yeah.
'Cause kuna hizo withdrawal, nilijaribu vitu mingi, hizo nicotine gum, nicotine patch, nothing was working.
Yeah. So umeingia ndani sasa umeanza kuvuta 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 kuvuta.
Yeah, lakini sijakunywa pombe.
Home wanajua
Hapana, mi navutianga tu break time.
chini ya maji.
Kwanza niko so excited nikijua 10 o'clock inakuja, lunch time inakuja, nitaenda nivute my Embassy menthol huko nje, halafu unajispray ama una chew gum. So kwa kichwa yangu I'm feeling I'm so cool. Sasa I'm mixing now with the cool girl.
Yeah.
Eh? Because that is what I was looking for.
Yeah. Ehe.
Mi kwa kichwa yangu nasema huyu dem ni msupu, mi si msupu. So in me nilikuwa nasema she's everything that I'm not, that I would want to become. He, sasa hivyo ndivyo ilianza.
Ah.
Alafu kidogo kidogo akagundua mimi sijawahi lala na mwanaume. Mimi nilisema nitaolewa nikiwa nimejieka vizuri. Her on the other hand, she was very different, which I came to realize much later it was not a good thing.
Later.
Because yeye alianza hii mambo akiwa mdogo sana. Na akaniambia sasa, wewe kwa sababu kunajua kuna chali mwingine unapenda kwa shule ingine, wewe ukifanya hivi na hivi na yeye takupatia nini? Chupa ya pombe. Ai, nikasema hiyo tu. Sasa unaona hata I've started letting my guard down. Zile vitu zote nilikuwa nime promise God nikiwa high school. Nitaolewa nikiwa nimejieka, sitawahi kunywa pombe kwa sababu wazazi wangu hawakunywangi pombe. Sitawahi, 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 sitawahi. Sasa juu ya self esteem issues na na hata you don't realize it, it comes so slowly.
Umeanza nita, nita, nita.
Before you know it ushaingia, umetumbukia kabisa. Sasa huyu boyfriend wangu tulikuwa tumekuwa boyfriend and girlfriend for one year. Hatukuwa tumefanya chochote, just innocent puppy love. Sasa juu nimepatiwa hii challenge na huyu dem, I really want to be like her. Mbona tusifanye nini? Tusifanye nini? Well, suffice to say hiyo kitu ilitendeka. Unfortunately, the relationship did not last. It died a few months later.
Because it wasn't even a relationship to begin with.
It wasn't. Yeah, it was just puppy love.
Yeah.
You see? Na sasa umevuka mpaka, which is not even, should never have happened.
Yeah.
You know?
Na hata huko shule unafaa kuwa unasoma.
Unafaa kuwa unasoma na sasa umevuka mipaka, umeingia places haushai, you're not supposed to be.
Yeah. Yeah.
So ikafanyika weekend, Monday nikaenda kureport shule kwa huyu msichana, nikamwambia guess what? Kulienda kukafa? She was so excited. So excited, unaweza fikiria ni yeye alikuwa hapo. Na akaniambia sasa, as I promised, kesho nitakuletea nini? Hiyo pombe nilikwambia. Na true to her word, the following day Tuesday akaileta. It was wine. It was a 250 ml red wine, 12%. Na akaniambia juu haujawahi kunywa pombe tena, ukunywa pole pole ndivyo usilewe.
Pole pole. Yeah.
Na akaniambia, si uliniambia ati unakanga, you have your own bedroom nyumbani. Sasa vile utafanya, utangoja watu waende wakadozi.
Wewe ufungue dirisha because alcohol has a smell. Ufungue dirisha, ukae kwa kitanda yako. Uikunywe pole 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 pole. He, Karo hapa amevibrate, nasikia bas, kai.
Nitaenda home saa ngapi?
Nitaenda home saa ngapi? Alafu hata nikienda home, na vile mama yangu ni mchunguzi, anapenda kuchunguza mambo. Akiingia hiyo bag apate pombe.
Kutakalika.
Mi sijui kama kutakalika ama nitachinjwa ama kutaenda aje. Kasema sawa, nikaenda home. He, nikakula supper, nikafanya homework. Mi bado nafikiria hiyo pombe iko kwa bag. Watu wameenda kulala, my siblings wameenda kulala, babangu ameenda kulala, mamangu ndio wa mwisho kulala. Anazunguka tu nyumba akifunga milango, akifanya nini, akifanya nini. Mi nishaingia kwa bedroom, so kila mtu anadhania nimelala. Saa 3, saa 4.
Umezima kabulb.
Bae, mi niko kwa bed.
Yeah.
Saa 4, saa 5 nilifungua dirisha kitambo. Ndivyo in case, si ndio?
Kusisikike konywe.
Bas, lakini curtain iko imefungwa.
Yeah.
Saa 6 madam akaenda kulala, nikasema haleluya. Mimi nikatoka kwa kitanda, nikaingia kwa closet, nikafungua bag, nikatoa hiyo pombe. Just as I was told, nikaketi kwa kitanda. Nikaanza kasip.
Pole pole.
Hii ni red wine. Nikasema yak. Ai, sisikii kitu ingine. Sisikii kitu. Sasa inibebe.
So unataka kusikia nini ikubebe?
Mi si inibebe. Mi nimezoea kuona watu wakibebwa, mbona mi sibebwi? Alafu nikakumbuka one of my brothers, in fact the one who follows me, because he started drinking earlier than me, akaniambia ukitaka kulewa, mtu anakunywanga sweep, alafu unafanya kichwa hivi. Ndivyo ingi kwa kichwa. So mi nikafanya exactly that. Hai, Karo, hakuna kitu. Haya, nikamaliza chupa 250 ml iko kwa system.
Huku tu.
Hakuna kitu, ni kama nimekunywa maji ama chai ama uji.
Yeah.
Sisikii chochote. I was so disappointed. So disappointed. Ile kitu tu nafanya ni kwenda kwa washroom na kurudi. Juu sasa imejaa kwa system.
Yeah.
Na nikaenda nikalala, nikarudi kwa kitanda nikalala. Kuamka asubuhi, I am sober. Like nothing has happened. Nothing. Please note, hii ni 12%. Kumbe that was the beginning of my problems. Because ukiwa haujawahi kunywa pombe na ukunywe that much alcohol with such high content, 12%, na usilewe. In addiction we call it tolerance. Tolerance level yako iko juu sana. So that was already a problem. I didn't know it. I came of course to discover later.
Later.
So mi nikaenda shule the following morning, nikamwambia, ai, kwani hii ni nini ulinipatia?
Unipe juo nini wewe?
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mi sikulewa. Akaniambia we ni muongo. Nikamwambia mi si muongo, sikulewa. Akaniambia hai, basi wewe uko na shida. Hey. Na hiyo story ikaisha. Tukamaliza form 5, tukaingia form 6, form 6 tukamaliza. Tulipomaliza form 6, akanialika sasa mimi and my boyfriend, ule ule.
Ule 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 ule.
Akatuambia tuende out Westlands. Kulikuwa na club ilikuwa inaitwa Q's Westlands. Ati tuende tukaseme asante juu tumemaliza. I think nilidanganya wazazi wangu naenda kesha ama sijui naenda wapi, because my parents are church people. Nimenunuliwa Reds na Embassy Menthol. Reds ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ya sita ndio ilinibeba. Because niliamka kwenda washroom nikaanguka. Hata sijielewi, sijui nini. The next thing I remember nilijipata kwa nyumba ya rafiki yangu, huyo msichana sasa alikuwa anaishi kwao Kikuyu.
Yeah.
Na nikaamka na nikaapa ya kwamba sitawahi kunywa pombe tena. Now, come January, I was leaving the country. Nilikuwa naenda kusomea East Asia. Na my cousin, one of my first cousins akatualika with my brother, with one of my brothers akatuambia twende tu celebrate. Juu Karo anaenda wapi? Ulaya.
Tukimsemea bye bye.
Tumsemee bye bye. Na mimi imagine nimefanyiwa harambee ndivyo niende nisomee Ulaya. Nasikia kwetu hakuna pesa. Ni sacrifice. Watu wameuza shamba, wameuza nini ndio Karo aende asome.
Yaani wazazi wanajisukuma.
Kabisa, ile kabisa.
Yeah. Yeah.
Tukaenda. Sasa ni hapa nimeintroduciwa tu Guinness. Tukapewa. Tukapewa. Hakukuwa na mobile phones those days. We had a landline.
Yeah. Yeah.
By the time tufike nyumbani the following day, report ilikuwa imefika wapi?
Nyumbani kufikisha ni nani?
Nyumbani. The same one who was sponsoring the eleweni kabisa, mkitaka kutambaa, tambaeni.
Huyu waleweni tu. Amekuja humu akasema nini?
By the time tufike kwa gate, simu ilikuwa imepigwa. Watoto wako, anko, wanakunywanga sana. Na ni ametubaia.
So makelele ikapigwa, makelele, makelele. But since my ticket had already been booked, I was leaving the country. So I left a few days later. Kufika Asia, nilijua huku sitakaa. Mi nilikuwa nimechukia hiyo place na roho yangu yote.
By the time ulifika tu hivi, you are you never connected with that place kabisa.
I knew I'll not At all. My spirit refused completely. Right from the airport, I knew I'll not stay in this place. So nikaingia shule, quiet for a few days until I got to meet the Kenyans there. Kumbe tu Kenyans tule tuko huko pia ni tulevi. Unajua, washaingia hiyo system.
Hey.
By the time I had left here, in that short duration nilipokuwa nimeanza pombe, I had moved from beers to spirits. You see, tolerance bado ina increase. If I take a beer, lazima nikunywe spirit ndivyo nisikie kama nimelewa. So sasa nikagundua kitu inaitwa tequila. Sasa tequila upon tequila na bangi. Kagundua bangi huko.
Asia.
Yes. Na si ile bangi hii, achana na ile inaitwa bong.
Ndom.
Ile inakaa kama maji, ile una pull iko kwa, it's in a thing and it's like water. Mimi nashindwa Ngaivava.
Haikupeleki.
Hii ni nini sasa? Si wacha nikae na sigara zangu. Hainipeleki hata kidogo. Hata I used to
Sasa utasoma sasa wakati umeanza hizi vituko.
Ni kusoma wapi? Kusoma wapi? First of all, I've discovered now there's a new culture. I'm being sent for pocket money. Pocket money inaingia kwa pombe. Accommodation at least imelipiwa. My housemates have started complaining.
Why?
Because now I'm moving from town to town to town to town. There's a town I went nikavunja mkono, sijui nilikuwa napigana na dem juu ya chali. Me of all people, na me I don't fight. That was my first and last fight ever in my life.
But wazazi wakicall, wewe uko shule.
Ah, mi niko shule, mi hata niko sawa, niko sawa.
Naendelea vizuri.
They never suspected anything until now reports started reaching from, she was our neighbor hapa nyumbani, alipiga Kenya akasema, "Caro is not okay.
Your daughter. Yes.
Caro is not okay." So my dad now used to send emails, "Are you okay?" Me of course nitamdanganya, mi sitaki kurudi. But it reached a point hata mi nikasema vile mi naenda mi nitakufa. Kwa sasa nimeacha kwenda shule, there's nobody anataka kuniongelesha. I have survived.
Mpaka wale mabeshte zako wenyewe.
Yeah, hata wamehama hiyo nyumba.
What? Wamekuachia?
Yeah, I came from another state to come back now to start school on Monday, nikapata watu walihama wote. Though in that house used to live Kenyans and guys from Botswana. Wote wamehama, wameniachia nyumba. Wakasema ukikufa tunataka ukufe peke yako. What? That's how bad it was. Class, I have been deregistered. Siendi class. Siendi class. I'm too hangovered. Nitaingia class saa ngapi? Na hizo ma accents this. Ukiwa na hangover kuna accents zingine huwezi shikanisha. So class ni ya nini? So acha tu niende nikunywe. Madeni nimejaza. Imagine madeni in a foreign country. Umejaza madeni juu hata Haujakaa.
Na hata hujakaa.
I had not even finished one year.
Hey.
Mabarmen who are speaking a foreign language washakujua wewe, and they even give you alcohol on credit because they know you'll come back. You see? Nikaambia my dad nataka kurudi home. So nikatumiwa ticket na nikarudi.
Oh, hajakuuliza kama unaendaga shule?
He already knew. Shule ilikuwa ishapiga simu. Alijua siendangi shule. So kufika Jomo Kenyatta International Airport, tunapitana, unanipita because they can't recognize me.
What do you mean?
Ule alienda, ule Caro alienda, si ule amerudi.
Na mwenye amerudi ni mwingine?
Eh, ule Caro alienda alikuwa mweupe mnono.
Huyu
Huyu amekuwa mweusi mkonde. We said it was a cordial hi hi, tukaingia kwa gari. Hizo siku hakukuwa na bypass kutoka Mombasa Road through Karen to Ngong. It was a long route, so you can imagine how long that journey was. Watu wamenyamaziana kwa gari kutoka airport mpaka Ngong. Because wazazi wanashindwa wataanzia wapi, mi mwenyewe nashindwa nitaanzia wapi, nitasema nini, what are we discussing?
Hata unashindwa utawauliza aje. So
Ki all the way hakuna bypass. Tukuje, tumefika Ngong, hakuna mtu anaongea, karibu karibu, nimekaribishwa, sawa.
I want us when we come back to part 2. Utakuwa unatuambia utaendelea na hii mambo ama itaisha ama nini hichi ambacho kingine kitafanyika, na kwa sababu unatoa huu ukiwa ushuhuda ya kwamba kama vile ambavyo tulianza wakati ambapo tukasema ya kwamba hata kama umeingia chini kiasi gani, if you are willing to come out of that, of course through the mercies and the grace of God, it is possible because you are here, a living testimony. Caroline Kagia, mtazamaji, Unasikia safari yake vile ambavyo imekuwa. Na wewe ambaye ni mwanafunzi, ni vizuri pia uweze kutega sikio lako sana, kwa sababu ukiwa kule shuleni, mtego wote huu ambao Caroline anatuelezea ulianzia shule kupitia marafiki, kwa sababu kuna mtu ambaye unahisi ya kwamba unataka kuwa kama yeye, labda ukijiangalia you don't appreciate yourself, you don't love yourself, so unafikiria kwamba unaweza ukawa Kamiti, Kamiti naye anafikiria kwamba anaweza akawa mtu mwingine. The moment you start loving yourself and appreciating yourself, kuna mambo mengine ambayo hauwezi kubali kuingia ndani yake. Okay, so when we come for the part 2 of this great testimony, tutaona U-turn ya mambo yote haya itakujia wapi. Usiende mbali madukani, dakika kama moja mbili hivi, and then tuko tunarudi katika muda usiokuwa mrefu.